Hujambo na karibu katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Kama kawaida tunaanza taarifa zetu kwa hisani ya Maji ya Uhai. Na tunaanzia kutazama ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambapo kikosi cha Azam FC baada ya kupata ushindi kwenye mchezo uliopita dhidi ya Mwadui FC usiku huu kimefanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo dhidi ya Mbao FC watakaocheza kesho katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Kocha msaidizi wa Azam FC Idi Nasoro Cheche amesema wamejiandaa kupata ushindi kwenye mchezo huo dhidi ya Mbao licha ya kuwa wanaiheshimu timu hiyo kutokana na kuwa na sifa ya kuzuia timu kubwa kupata matokeo.
Maandalizi yako vizuri. Leo tuna maandalizi ya mwisho kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho na Mbao. Unajua Mbao ni timu moja ngumu, japo haina matokeo mazuri sana, lakini kwa inapocheza na timu kubwa wanakuwa wako vizuri zaidi. Na sisi tumejipanga, tumeangalia CD zao, tumewaona, tumeshacheza nao, tunajua kitu gani ambacho tufanye ili tuhakikishe kesho tunaondoka na ushindi. Mwanzo tulicheza ugenini tukapata drone, lakini sasa hivi tuko nyumbani. Lakini vile vile tuna baadhi ya matatizo ambayo tulikuwa nayo ya kiuchezaji tumeshayarekebisha. Nafikiri sasa hivi tutakuwa tuko vizuri zaidi kuliko mwanzo tulivyokuwa. Mashabiki naambia waje kwa wingi tu watusupport, sisi tutawapa furaha ile wanaohitaji.
Kuna kitu kizuri kimefanyika wakati wa mazoezi ya Azam FC ambapo mshambuliaji wao Yahaya Zaid leo alikuwa akisherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. Tazama.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Najiulizaga utamaduni wa kumwagiana maji na pengine matope umetokea wapi ama umeanzia na nini na kusababishwa na kitu gani, lakini umekuwa ni utamaduni wa kawaida kwa siku za hivi karibuni. Wacha tuangazie mechi zingine ambapo timu ya Ndanda FC jioni ya leo na yenyewe pia imefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Namfua mkoani Singida ikijiandaa na mchezo wake dhidi ya wenyeji Singida United. Doris Megji na taarifa ya kina.
Ni kikosi cha Ndanda ndani ya dimba hili wakifanya mazoezi ili kuwakabili wenyeji wao Singida United. Kikosi kimejipangaje? Huyu hapa kocha wa timu.
Tunajua zaidi kwa ni mechi iliyopita ni wenzetu walitoa draw ni uwanja wao ni wa nyumbani, kwa hiyo watahitaji lazima game ya kesho ni waondoke na point 3. Vile nikiangalia mimi ni wito wangu ni mkubwa zaidi ni marefari ni wawe fair ni kwa game ya kesho.
Mrisho Ngassa, kipenzi cha wadau wengi wa soka, hapa anakielezea kikosi chake na walivyojipanga.
Utakuwa ni mzuri kwetu kutokana kwamba tumetoka kupata matokeo na Singida ni timu nzuri, tunaiheshimu, kwa tutaweza kufanya vizuri zaidi.
Wadau na wapenzi wa Singida United hawakubaki nyuma kuongelea mechi ya kesho kati yake na Ndanda.
Mpaka sasa hivi tuko ni miongoni mwa timu ambazo zinatafuta ubingwa. Sasa niseme tu kwamba tumejiandaa vizuri na hata leo tulikuwa na kikao kwa maana ya kuandaa matokeo ya kesho kwa kucheza, sio kwa vitu vingine, kwa sababu sisi ni timu bora, ni timu kubwa, nafikiri unaelewa.
Doris Megji, Azam Sports, Singida.
Lakini timu ya Majimaji yenyewe inatarajia kuwakosa wachezaji 10 wa kikosi cha kwanza kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Lipuli FC. Zaidi Mawazo Mwijengo huyu hapa.
Nimefika hapa siku ya leo ili niweze kuzungumza na makocha wote wawili, japo kocha wa Majimaji hapa hayupo kutokana na kwamba timu yao siku ya leo hawafanyi mazoezi ndani ya uwanja huu hapa, na maana wamewapisha wageni waweze kufanya mazoezi hapa. Kwa hiyo tutazungumza na kocha wa Lipuli atueleze wamejipangaje kuelekea mchezo wa kesho.
Namshukuru Mungu, hali ya wachezaji wa kikosi kwa ujumla wote wako vizuri kabisa, alhamdulillah. Tumesafiri salama, tumefika salama na mpaka sasa hivi wote wako vizuri. Najua unapotokewa na mchezaji katika kikosi ambaye aliweza kufanya vizuri mechi iliyopita na tulitegemea tumtumie katika mechi hii, inatupunguzia nguvu, lakini tuna wachezaji wengi, tumekuja wachezaji wengi, kwa hiyo nafikiri kutoka kwake yeye pale ni kumpa nafasi mtu mwingine. Tuna imani tuna wachezaji ambao wana viwango sawa, basi atakayechukua nafasi yake atafanya kazi kama alivyofanya yeye.
Naye kocha msaidizi wa timu ya Majimaji Abibu Kondo anasema timu yake haina hamasa kuelekea mchezo wa kesho, na huku ikiwakosa wachezaji 10 wa kikosi cha kwanza.
Morali sio nzuri, na hilo ndo tatizo la timu yetu.
Kikosi kimechanganyika, unajua takriban wachezaji 10 wa kikosi cha kwanza hawapo kwa sasa, na tumechukua wachezaji 10 kutoka kikosi cha pili tumewachanganya huko. Kwa hiyo kikosi kimechanganyika na hata kesho kitashiriki hicho ambacho kimechanganyika.
Mashabiki ama wadau wana matarajio gani kuelekea mechi ya kesho?
Tumejipanga na nina imani kabisa kwamba kesho tutaondoka na pointi 3 katika uwanja wetu wa Majimaji.
Kama mimi naungua moto, ni mwanamke ambaye tukashika mimba miezi 9 tukalea hao watoto wa kiume wakazaliwa. Tunaomba kesho, tunaomba tushinde.
Mimi naomba wawe na nguvu, yani waonyeshe maajabu, waonyeshe maajabu, yani kila mtu ashangae kwa nini ilikuwa hivi na leo inakuwa hivi.
Kate tamaa, kwa sababu game bado zipo 9. Umeona kuna game hapa 4, kuna game 5 za away. Kwa hiyo mimi naamini tutapambana tukishikana, mbunge wetu yuko vizuri kwenye hili, wajitokeze kwa wingi, tutashinda.
Ni kwamba tunasubiri zile dakika 90 siku ya kesho zitaamua nani ataibuka ni mbabe kati ya timu ya Lipuli FC kutoka Iringa na timu ya Majimaji ya hapa mjini Songea.
Lakini nacho kikosi cha Ruvu Shooting chenye maskani yake Mabatini mkoani Pwani kimejipanga kufanya vizuri katika mchezo dhidi ya Mbeya City, timu ya kizazi kipya. Kocha mkuu wa timu hiyo Abdul Mutik Haji amesema kikosi chake kipo katika hali nzuri kikiwa na ari ya kupata ushindi kufuatia kufanya vizuri kwenye mechi chache zilizopita.
Mechi ya kesho kwa kweli itakuwa mechi moja nzuri, itakuwa ngumu kwa upande wote timu mbili, kwa sababu ukiangalia wenzetu wanakuja mechi ya mwisho wameshinda, wameshinda mechi ya mwisho, wakaja tukana sema mechi ya mwisho tume draw. Ukaangalia wana mwalimu mzuri, wana wachezaji wazuri timu yao, na sisi vile vile, lakini sisi tutakuwa tuna faida ya uwanja nyumbani. Kwa naamini madamu tuna faida ya uwanja nyumbani, najua tutakuwa tuna washabiki wengi na wachezaji watakuwa wana ari tunapotoka tumedraw mechi ngumu na Singida. Kwa naamini kwenye hali nzima tutapata point.
Tuko hapa kwa hisani ya Maji ya Uhai. Karibu tena katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Klabu ya Yanga inakaribia kukamilisha mchakato wa mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji baada ya serikali kuridhia harakati za vilabu vya michezo hapa nchini kuendana na wakati kufuatia mifumo ya zamani kupitwa na muda. Hayo yamebainishwa na mwenyekiti wa matawi yote ya klabu hiyo hapa nchini Bakili Makele wakati akiongea na wanachama wa tawi la Yanga Facebook lililopo Tabata jijini Dar es Salaam. Mwenyekiti huyo aliambatana na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Dismas Ten ambaye amewataka wanachama na mashabiki wa klabu hiyo kuacha kukosoa benchi lao la ufundi juu ya upangaji wa timu.
Lakini niwahakikishie wanachama wote wa Young Africans, kama mwenyekiti mwenye dhamana ya wanachama wote wa Yanga hapa nchini, kwamba Yanga iko vizuri. Lakini kubwa zaidi, Yanga tunaelekea kwenye mabadiliko. Serikali tayari ishatoa kauli kwamba vilabu vyote viende kwenye mabadiliko ya kisasa juu ya uendeshaji, na klabu ya Yanga tayari kupitia kamati ya utendaji inaendelea kupitia kamati iliyoteuliwa kuhakikisha kwamba inatengeneza mazingira mazuri kwamba klabu kuelekea kwenye mchakato. Kwa hiyo niwaombe wanachama wasomi, wanachama wafanya biashara, wanachama wenzangu mimi kwamba klabu ya Yanga sasa inaenda kwenye mabadiliko. Lakini mabadiliko hayo yatachagizwa sana na namna viongozi wa matawi mnavyowahamasisha wanachama wenu kwenye matawi, namna kuisupport team, namna kusapoti mabadiliko. Kuanzia Jumatatu, kama mwenyekiti wa matawi naagiza kwamba ule uwanja tutaka tuujaze kwa sababu ya kuiaga timu ikiwa inaelekea wapi? Botswana. Lakini kubwa zaidi tunaenda kusherekea kwa namna jinsi sasa mwizi tulivyomkimbiza mpaka tumemkamata, tumemtia mkononi, ndio siku ya Jumatatu. Kwa hiyo wote tujazane pale tumkamate mwizi pale. Yaani pale tukijazana pale siku hiyo tumechukua pointi zetu, maana yule mwizi tumeshamkamata, tumemtia mkononi. Kuanzia hapo sasa tunasubiri mechi yetu, anatupa zetu pointi 3, tunasonga mbele.
Naam, Bakili Makele huyo mwenyekiti wa matawi ya wanachama klabu ya Yanga. Lakini chama cha riadha mkoa wa Njombe kimesema licha ya mkoa huo kuwa na mazingira mazuri ya kuendeleza riadha, lakini wameshindwa kufikia malengo kutokana na kukosa udhamini, hali inayosababisha mkoa huo kutoka katika ramani ya mchezo wa riadha. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Mashindano haya ya mbio fupi za kilomita 10 yanayokwenda kwa jina la Hillside Mini Marathon yamezinduliwa rasmi na mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka.
Mwenyekiti wa chama cha riadha mkoani hapa anasema chama cha riadha kinafanya jitihada za kuendeleza mchezo huu, lakini pia amewaomba wadhamini kujitokeza kuwaunga mkono.
Chama tuna majukumu ya kuhamasisha watu wajitokeze kudhamini mashindano, na pili watu wengi wajitokeze kukimbia na baadaye waweze kupata kuwa wachezaji wazuri ili baadaye wao wanaweza kulipwa.
Washindi waliozungumza na kipindi hiki akiwemo mshindi wa kwanza Emmanuel Gadie wameuelezea mchezo wa riadha.
Njombe ni sehemu moja nzuri kufanyia mazoezi kwa sababu ya milima, mabonde, tambarare. Kwa hiyo mimi ningetegemea kwamba mtu wa Njombe anakuwa namba moja.
Mdhamini pekee wa mashindano haya amesema shabaha kuu ni kuona mkoa wa Njombe unafanya vizuri katika mchezo, huku mkuu wa mkoa akihimiza wachezaji kujitokeza.
Ukiweza kufanya mazoezi vizuri, ukaweza kushindana na ukaingia kwenye ushindani wa mbio, na utawekwa kwenye rekodi ya wakimbiaji duniani.
Njombe hali ya hewa yake ilivyo ni sawa na ukanda wa kaskazini, sio mikoa ya Arusha, mikoa ya Kilimanjaro. Sisi tukaona ni bora tuweze kujaribu kufanya hili jambo, lakini litakuwa ni la mwendelezo. Tumefanya main marathon, lakini naamini wakati mwingine tutafanya marathon ambayo imekamilika, hata nusu marathon ambayo ni kilomita 21.
Mwishoni mwa mashindano haya, washindi wa makundi yote yaliyoshiriki wamekabidhiwa medali pamoja na fedha taslim, huku mshindi wa kwanza akiibuka na kitita cha shilingi 100,000. Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Ili kuhakikisha mkoa wa Mwanza unaendelea kuwa kisima cha vipaji kwa michezo mbalimbali, shirika lisilo la serikali la kuendeleza michezo la Sport Charity limetumia takriban shilingi milioni 130 kujenga kituo cha michezo kwenye shule za msingi Mirongo na Nyakabungo wilayani Nyamagana kwa ajili tu ya kuendeleza michezo minne ukiwemo mpira wa miguu, pete, wavu na mpira wa kikapu. Taarifa zaidi na Innocent Alois.
Hiki ni kituo cha kwanza cha michezo jijini Mwanza kilichojumuisha michezo mingi katika eneo moja. Haya ni mafanikio ya shirika lisilo la kiserikali la Sports Charity linaloongozwa na mkufunzi nguli wa soka nchini Rwegashen Kaijage, lengo likiwa ni kukuza michezo.
Sasa hii miundombinu tumeona tusaidie tujenge kwenye maeneo ya umma ya serikali. Tulikuwa tumepanga kwamba angalau kila mwaka kama inawezekana tujenge kituo kimoja, na kama pale inawezekana zaidi tunajenga vituo viwili. Tutakuwa tunawaendeleza makocha, tutakuwa tunawapa semina, tutakuwa tunahakikisha kwamba tunawapa program na namna ya kufanya maendeleo kupitia hivyo vituo vyenyewe.
Wanufaika wakubwa hapa ni wanafunzi hususan wa shule za msingi Nyakabungo na Mirongo ilipojengwa miundombinu hii. Lakini wadau wa michezo wanakitazama kituo hiki kama kisima cha vipaji.
Na sisi kama chama cha soka mkoa wa Mwanza sasa tunafarijika kuona kwamba Mwanza ni kisima cha vipaji na uwekezaji katika vijana ndio msingi wa kuwapata kina Samatta wa baadaye.
Basketball ya mkoa wa Mwanza inakwenda kuwa na uvutivu na tunaenda kupata wachezaji ambao ni mahiri na tutakuwa na programu zote kuanzia watoto.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella ndiye aliyepewa heshima ya kuzindua kituo hiki. Hii ni hatua moja kuelekea taifa la wanamichezo mahiri, lakini upungufu wa wataalamu wa michezo kunamfanya Mongella kutoa maelekezo kwa mkurugenzi wa jiji la Mwanza.
Mkurugenzi wa halmashauri, tuhangaike sasa kupata walimu wa michezo kuwaleta kwenye shule hizi za Mirongo hapa na Nyakabungo. Itatusaidia sana, sio tu kwamba shule hizi ndio watoto watapata nafasi, lakini tunaweza kuleta hata shule zingine kwa kutumia walimu wao walioko hapa.
Baada ya kukamilika kwa ujenzi wa kituo hiki, harakati za Sports Charity zinatarajiwa kuhamia wilayani Ilemela itakapojengwa miundombinu ya kituo kingine katika eneo la Sabasaba. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Kocha mlemavu wa miguu aliyesaidia timu ya Jangwani FC ya Sumbawanga kushiriki michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports, Agustino Koa, yeye amesema soka ili liweze kukua mkoani humo ni lazima wadau waungane na kumaliza tofauti zao. Taarifa ifuatayo inaeleza kwa kina.
Lakini kazi ya ukocha alianza lini? Huyu hapa Agustino Koa anafafanua zaidi.
Ndani ya miaka kama 6 hivi. Na kilichonivutia ndani ya mpira ni kutokana kwa maana mpira ili tuinue mpira mkoa wa Rukwa.
Mafanikio ya baadhi ya wachezaji maarufu hapa nchini yanatokana na kocha huyu.
Kocha wa timu ya Kantalamba FC ambaye pia alikuwa ni mwalimu wa Beni Kakolanya, ili aweze kuelezea historia ya Beni Kakolanya na nidhamu ya Beni Kakolanya akiwa katika mazoezi kupitia mikono ya mwalimu huyu.
Alikuwa ni mtu kwanza yeye mwenyewe wa kujiongeza. Anapokuwa mwalimu hajafika basi utamfahamu mazoezi yake ya kutosha, na kweli mtoto ameanza akiwa mdogo sana. Kwa level yake na mpaka sasa hivi alivyo, Kilichomsaidia mpaka kuwa vile pale discipline kwanza ya mpira na mwenyewe anachojua kazi yake ni nini, ndio kimemsaidia mpaka amekuwa vile.
Licha ya mafanikio ya Ben Kakolanya, pia anataja fanikio jingine.
Ni yale kwenye mashindano ya Azam. Nilikuwa timu ya Jangwani. Mechi ya kwanza tulicheza na Mpanda, tukawa tumewatoa, tukawa tukacheza na Njombe, kule kwao Njombe tukawatoa, tukaenda tukacheza na Iringa, timu ya Mtwivila, tukawatoa nao wenyewe. Kwa tukaja tukatolewa hapa na timu ya Bagamoyo ya Dar es Salaam, stendi ya Bagamoyo.
Wachezaji wa Kantalamba FC, timu anayoiongoza sasa, na wasaidizi wake wanauchukuliaje ulemavu wake?
Hajakamilika viungo, eti ni mdharau kwa kuwa mwalimu hajakamilika viungo? Hapana. Mimi kwa mimi kama mimi namuelewa, nikiwa kama mchezaji namuelewa mwalimu wangu, namheshimu, na ndio maana mpaka dakika hii niko naye.
Matarajio yetu sisi ni kuendeleza soka kwenye mkoa wa Rukwa. Kwanza ni kuifufua hii timu ifikie kwenye kiwango kizuri na pia mpira uweze kuendelea katika mkoa wetu wa Rukwa. Walimu wa michezo tunao walimu wachache sana ambao wana level nzuri za kufundisha mpira, lakini pia masuala ya kifedha, hatuna rasilimali fedha.
Judy Ngonyani, Azam Sports, Rukwa.
Hii sina la ziada, mshike mshike viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe, asante. Maji ya Uhai.